Vile vile tuna mbele yetu hapa tuna wanufaika wa PASS.
Maliza kwanza, tukienda kwetu tutoka na.
Maliza kwanza.
Okay. Sawa. Kwa hapa hawa ni wafanyakazi pia wa PASS.
Kwa hiyo kwa ujumla nyinyi mnachofanya sio kutoa mikopo.
Hapana. Sisi tunachokifanya ni kutoa ya tunatoa dhamana na vile tunatoa.
Ni kuwasaidia. Kwa hiyo cha kwanza mnachowasaidia ni dhamana, wale ambao hawana dhamana ya kutosha.
Mnatoa dhamana kwa 100% au 70%?
Hapana, dhamana yetu inaanzia asilimia 20 mpaka asilimia 60, lakini kwa akina mama na vijana dhamana tunaongeza mpaka 80, kwa sababu tunajua wakina mama dhamana kwa ilivyo kati yetu ya Tanzania ni vigumu.
Wakina mama wa aina gani? Kwa mfano ukitaka mkopo basi mwenyewe kwa 20%. Sisi ni mwanamama unayejiweza.
Wakina mama ambao wameshindwa kukidhi vigezo vya dhamana.
Kwa sababu hilo unalosema kukidhi vigezo vya dhamana ni neno gumu kidogo.
Ndio, ndio mheshimiwa,
Inategemeana na aina ya mkopo ulioomba na mali ulizo nazo.
ndio ulizo nazo ni kweli, ndio,
Sasa unaweza ukawa kwa mfano labda mimi natamani kujenga hoteli yenye thamani ya shilingi labda bilioni 5 au bilioni 10, lakini siwezi kuwa na mali za kuweza kulinda mkopo wa bilioni 5 au bilioni 10, si ndio?
ndio, ndio, ndio,
Sasa hapo nyinyi mnawasaidia.
ndio, ndio. Aha. Sisi walengo wetu ni wadogo na wakati. Anapokuwa ni mkubwa, huyo wa kujenga hoteli tunasema ni mkubwa, kwa sababu unakuta wengi ni bilioni 20, bilioni 30. Wale tunawapa utaratibu kwamba ni lazima watu washue kwamba wanasapoti hawa wa chini, kwa maana kwamba wanaweza wakanunua bidhaa zao, wao wakawa ni soko, au wao wakawa wana supply pembejeo kwa wale wakulima. Kwa hiyo ndio sharti mojawapo tunawapa wale wakubwa vile.
Kwa maana kwamba ile wale outgrowers, aonyeshe kwamba wale outgrowers watakuwa supported.
Yes. Ndio. Wakiweza kufulfill hicho kigezo, sisi tunawasupport kwa sababu tunajua hata wadogo watanufaika kwa soko, lakini walengo wanakuwa ni wadogo na wakati. Ndio mheshimiwa.
Wale walengo wadogo na wakati.
Ndio.
Kwa hiyo mmesema kuna dhamana mnawapatia, ambao wafanyabiashara wengi wa chini wamekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wanakuwa hawana dhamana, na kila benki wakienda wanawaambia kwamba lazima ulete dhamana hii, ulete hati ya nyumba hawana, ulete nini hana, lakini anataka kuanza biashara.
Ndio. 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 Ndio.
Na nazungumzia hivyo kwa sababu vijana wengi sasa hivi wamesoma, wamemaliza vyuo, wako mitaani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiwauliza wanasema shughuli za kufanya zinaonekana, lakini hawana mitaji.
Sawa sawa.
Unaona?
Ndio.
Na wakitaka kwenda kupata mitaji kwenye mabenki wanaambiwa wawe na dhamana, na dhamana hawana.
Ndio.
Sasa hilo linakuwa ni changamoto ambayo tayari ipo. Kwa hiyo mnawasaidia.
Ni kweli. Hiyo pia tunaisaidia mheshimiwa. Tuna kitengo tumekianzisha ndani ya PASS kinaitwa AIC ya Business Innovation Center. Ile tumeingia makubaliano na SUA ambao wale wanao graduate kwa SUA ambao bado hawajapata ajira, na vile vile tunatoa matangazo kupitia halmashauri zetu, wale ambao ni darasa la saba hawana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo wale tuna engage kwenye hiyo utaratibu, tunasema ni kituo atamizi, tunawafundisha kwa SUA, tunawafundisha jinsi ya ukulima wa mboga mboga na mazao tofauti. Baada ya hapo tunasema ni kituo atamizi. Baada ya hapo tunategemea wafanye biashara. Baada ya hapo tunategemea baada ya mwaka watajitegemea. Vile vile tumeingia makubaliano na kituo cha Livestock Dodoma, TARIRI inaitwa, wale wanafundishwa ufugaji wa mbuzi wa maziwa. Kwa hiyo tunategemea baada ya muda wanakuwa wamepata hiyo elimu na wanajitegemea, wanaanzisha biashara zao za ufugaji.
Sawa, kwa hiyo mnawapa dhamana, lakini kuna pia umeniambia mnawatengenezea business plan, si ndio?
Ndio, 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 ndio mheshimiwa, ndio, ndio,
Mchanganuo wa biashara ya namna biashara inavyotakiwa kuonekana, hiyo inaweza ikafanyika.
ndio,
Lakini changamoto kubwa ambayo nimeiona wamekuwa wakikutana wafanyabiashara na hasa wanaotaka kuwekeza kwenye kilimo au kwenye kuongeza thamani au kusafirishaji au yani huduma yoyote inayohusiana na hicho.
ndio, ndio,
Changamoto, unamtengenezea business plan ya miaka 3, 4, 5, 10 na kadhalika, lakini akienda kule wanamwambia kwamba tunataka tuone mahesabu ya miaka 3 iliyopita.
ndio.
Ni mojawapo ya sharti linalotokea benki kwenye taasisi zetu za fedha, nyingi zinaweka masharti. Sasa huyo hana, maana ndiye anataka kuanza, hapo mnawasaidia.
Sawa mheshimiwa. Kwa wale wadogo sisi huwa tuna Kwanza tuna support mradi ambao kidogo umeshaanza. Sisi kwa kumuoji na kujua kwamba tu wale ambao tunasema wadogo, mwenye eka 5 kwetu ni mdogo, mwenye eka 10 kwetu ni mdogo. Sasa yule ataweza kutuambia kwamba mimi mwaka jana nimelima, nimevuna gunia kadhaa, nimeuza sehemu fulani. Kwa utaratibu huo sisi kama PASS ndio tunawaandalia. Lakini kwa wale wafanyabiashara wakubwa ni muhimu. Na tukisema wadogo, anaweza akaja kama mmoja, akaja kama kikundi, akaja kama ushirika, na vile vile kuna makampuni. Tunategemea makampuni ni wakubwa. Wale kwa kweli mheshimiwa, hitaji hilo ni lazima walikidhi la mahesabu hayo ya miaka 3.
Okay. Sawa. Kwa hiyo apart from hiyo business plan na hiyo kingine mnachofanya,
Kingine tunatoa hiyo elimu ya ujasiriamali kwa kuandaa hawa wadogo ili angalau wajue, kwa sababu wengi hata hawajui utaratibu wa benki. Ni lazima umefanya shughuli na benki. Kwa hiyo tuna
na wengi wanakuwa hawana hata account.
kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio hiyo financial literacy tunaelimisha, tunawaandaa, wanafungua benki, wanaanza kuweka kidogo kidogo. Zile akiba ambazo wanaziweka uvunguni nyumbani wanazihamishia benki. Kwa hiyo wanaanza mahusiano na benki kabla ya sisi kuwaunganisha na benki.
Mmefikia mpaka sasa hivi wilaya ngapi Tanzania au mikoa?
Tunafanya kazi kwenye ofisi za kanda mheshimiwa. Kwa mfano kwa kanda ya Ziwa tunahudumia mikoa yote 6. Ofisi iko Mwanza. Tuna kanda ya nani Morogoro, tuna Kigoma, tuna Mtwara, vile vile tuna Mbeya na Arusha. Zote hizo zinawafikia wakulima.
Kwa hiyo mmebakiza mikoa mingapi?
Mikoa yote Tanzania bara na visiwani, yote tupo.
Yote mpo. Mna muda gani nyinyi toka mwanzo?
Tuna miaka 19 sasa hivi.
19.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi ambao wanaweza kutoa ushuhuda tunaweza kuona hapa.
Karibu mheshimiwa.
Eh?
Masuala na kiwango wa uchumi.
Ah. Na yeye alikuwa anafanya kama wewe. Alikuwa anafanya kama wewe. Kwa sababu hata tumia muda mrefu, maelezo kidogo.
Ndio, ndio.
Chato.
Huyu ni Chato AMCOS.
Okay.
Huyu ni AMCOS ambayo inahudumia takribani wakulima 1800.
1800.
Ndio inachokifanya, ndio ina collect, inakusanya mbegu za alizeti kwa wakulima wote walioko Chato.
Kwa ajili ya alizeti.
Ina kiwanda, kwa hiyo ina process, inapeki mafuta na inauza.
Okay.
Ndio, kwa hiyo huyu ni mnufaika wa PASS Chato AMCOS.
Takuja kuwatembelea. Hongera sana.
Ndio. Na huyu pia hao wanafanya process
Nimeziona hao kuku.
Huyu naye ni mnufaika wa kuku.
Sawa.
Ndio.
Ng'ombe.
Huyu ni ng'ombe ananenepesha.
Hapo nitaka kuonyesha nini?
Hapa naye pia ni mnufaika wa PASS mheshimiwa. Wao wanafanya farming kwenye ziwa Victoria. Sasa huu ni mfano wa fish cage.
Wanaenda kutengeneza fish cage mle mle ziwani.
Ndio.
Kwa hiyo unakata kipande kitakuwa cha kwako.
Unatengeneza, unatafuta kwanza site selection, wanaenda kambini, wanakuambia sehemu fulani hamna waves, hamna mawimbi, kina kinatosheleza kufanya mradi wa cage. Tunahusika na serikali za mitaa wanakupa njia, wanakupa muhtasari, unaenda wizarani wanakupa kibali. Lakini sheria wanakuomba wewe usiweke samaki ambao ni waziwani mle, weka samaki wako ambao ni wazalisha,
Ah, unatoka na samaki nje. Sio wa mle ziwani.
sio wa mle mle ziwani.
Hii shida unachukua mle
Mfano ni huu hapa.
Eh?
Mfano ni huu hapa.
Eh.
Ya hawa watu kusaidia mpaka sasa hivi tuna keji
Una mtaji wa shilingi ngapi?
Sasa hivi na mtaji wa milioni 28.
Umepata
Nimepata kwa njia ya hawa basi.
mlikopa benki wakawadhamini. Mko vijana wangapi?
Tuko vijana 6.
Maisha yanaenda na mnakula kabisa,
Yanasonga. Mimi sasa hivi na diploma ya fisheries, lakini sasa hivi sitamani hata ajira.
mnakula maisha. Sawa, nakushukuru sana,
Asante sana
Haya sawa.
nakushukuru sana, asante.
nashukuru sana. Asante.
Asante sana. Asanteni sana. Haya. Eh? Ah, kwa hiyo niweke kwenye gari eh? Sasa lingine si la mkuu wa mkoa.
Moja ni mkuu wa mkoa, moja ni la kwako.
Eh. Okay. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Asante sana. Asante sana. Nashukuru mkuu. Asante sana. Tunashukuru kwa zawadi. Haya. Haya. Uzembe vizuri. Eh? Ndio, eh. Inaonekana mimi na mkubwa.